Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Wewe unaendelea kunitazama na kunisikiliza. Tupo pamoja. Ninazidi kukuombea, ninazidi kukusogeza mikononi mwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa neema za Bwana utakaso kwa Mungu Eliya. Ninazidi kumsihi Mungu kile tupo leo, wewe ambaye ni mwana utakaso, wewe ambaye ni mwana wa Mungu, ninazidi kukusogeza mikononi mwa Mungu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alitoa uhai wake kwa ajili yetu, ambaye yeye mwenyewe binafsi alikuja kukutafuta na kukuokoa na kutuokoa na kututoa katika giza na kutuleta katika nuru yake ya ajabu. Ni siku tena nyingine, ni siku ya unabii namba 8. Mimi ninafurahi kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7 kwamba Bwana Mungu hawezi kufanya jambo bila kuwajulisha watumishi wake. Ukiona Mungu anatujulisha, basi ujue anatupenda, ujue anatujali, ujue anatuheshimu. Biblia inasema ukimheshimu naye atakuheshimisha, ukimrudia naye atakurudia. Ni siku ya unabii namba 8. Wewe unaandika, andika unabii namba 8. Kwa nini nabii natoa moja moja? Au kwa nini ninazungumzia habari ya namba? Namba zina maana. Mimi nikitaka kukupata wewe au ukitaka kunipata mimi, unapiga namba. Nikitaka kujua namba yako ya kiatu, namba yako ya nguo unayovaa, ni namba. Kwa hiyo hii ni nabii namba 8. Nabii namba 8 inakuhusu wewe mtoto wa Mungu. Nabii namba 8, twende pamoja sasa. Kwa watoto wa Mungu mwaka 2025, kwa watoto wa Mungu, yani watoto wa mbinguni, ni mwaka wa pesa nyingi sana kwetu. Ni mwaka wa kumiliki viwanja, nyumba, mashamba, magari na vitu vya samani, afya, uzima, amani, ushindi na Roho Mtakatifu. Narudia tena, nisikize kwa makini. 2025 ni mwaka wa watoto wa Mungu, wateule wa Mungu, watakatifu wa Mungu, yani watoto wa mbinguni, wana wa ufalme wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ni mwaka wa pesa, ni mwaka wa kumiliki pesa nyingi sana. Pokea pesa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea pesa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea pesa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe fedha. Mungu akupe fedha. Maana fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Pokea pesa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa 2025 ni mwaka wa pesa nyingi sana kwa wana wa mbinguni, kwa wana wa ufalme wa Mungu wa Eliya, kwa wana wa ufalme. Ni mwaka wa pesa nyingi sana. Ni mwaka wa kumiliki viwanja, ni mwaka wa kumiliki mashamba, ni mwaka wa kumiliki nyumba, ni mwaka wa kumiliki magari, ni mwaka wa kumiliki vitu vya samani, afya, uzima na amani, ushindi wa kiroho na wa kimwili. We mwana wa Mungu, tangu mwanzo Mungu hakukuumba wewe kuwa maskini. Na hata mashetani alipokufanya kuwa maskini, Yesu Kristo alifanyika maskini ili kwa maskini wake yeye si tuweze kuwa matajiri. Ukisoma Wakorinto wa pili 8 mstari wa 9, umejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri. Kristo Yesu akikuchungulia anatuona sisi ni matajiri. Yesu Kristo akumiliki nyumba ili sisi tuweze kumiliki nyumba. Akumiliki shamba ili sisi tuweze kumiliki mashamba. Akumiliki usafiri ili sisi tuweze kumiliki usafiri. Usafiri ni haki yetu, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Ukisoma kitabu cha Hagai, Hagai sura ya 2 mstari wa 8, fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Inamisha kichwa chako niombe kwa ajili ya mwaka wa neema, mwaka wa fedha, mwaka wa kumiliki pesa, viwanja, nyumba, magari, afya, uzima, amani, ushindi wa kiroho na wa kimwili. Baba wa mbingu na nchi, mfalme mkuu Yesu Kristo, Ninamsogeza mtu huyu wa thamani mikononi mwako kama jinsi alivyo, roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Baba, ninaomba umshike, umvushe na umtetee. Mamlaka yako Yesu Kristo za mbinguni zikasimame sasa kwa ajili yetu Yesu. Baba milele, mfalme mkuu, usitutie katika nia za umasikini, usitutie katika nia za magonjwa, usitutie katika nia za maradhi. Baba milele, muumba mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, wewe ambaye ulisema neno ikawa ni amri na ikasimama, ninamsogeza mtu huyu wa thamani, ye Bwana, huyu mtu anayenitazama, huyu mtu anayenitazama, huyu mtu anayenisikiliza, ninatamka baraka kwa jina la Yesu Kristo, baraka za fedha, baraka za afya, baraka za kujenga, baraka za mashamba, baraka za magari, baraka za biashara, baraka za kazi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uweza wote, kwa jina lenye mamlaka yote, kwa damu yako Yesu Kristo. Baba wa milele, mfalme mkuu, ninatamka na kusema asante kwa ajili ya mtu huyu, asante kwa ajili ya uzima wa mtu huyu uliompa, asante kwa pesa nyingi, asante kwa mali nyingi, asante kwa vitu vingi vya thamani, asante kwa afya uliompa, asante kwa uzima uliompa, asante kwa amani uliompa. Ninatamka baraka, ninaachilia baraka kwa mtu huyu hii jioni ya leo, hii siku ya leo, hii 2024 mwezi wa 8 huu. E Bwana, orabushantarabushonto. Baba, tazama sisi tulivuka tangu mwezi wa 8 tarehe 8. Baba mwaminifu Yesu Kristo, tunaishi 2025. Baba, ninatamka, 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 ninatamka kwa mtu huyo, pokea amani, pokea afya, pokea uzima, pokea ushindi, pokea mema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kibali, pokea mvuto tena, pokea mema, pokea mazuri. Ninatamka, pokea kazi ile ulioisomea, pokea kazi kwa jina la Yesu. Wewe unahitaji kuinuliwa kiuchumi, pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unahitaji kuinuliwa kwa mshahara, pokea mshahara mkubwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe ajira, Mungu akupe ajira kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi mashetani wamesema mtu huyu kwa waga wasomi, kwa waga waajiriwi, kwa jina la Yesu Kristo ninakutenga wewe na madeni, ninakutenga wewe na magonjwa, ninakutenga wewe na matatizo, ninakutenga wewe na mikosi, ninakutenga wewe na mabaraa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu mpya tena, pokea uzima, pokea amani, pokea ushindi, pokea mema, pokea mema kwa watoto wako, kwenye masomo ya watoto wako. Pokea kibali kipya tena kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina kubwa.